Na mtazamaji wa AYO TV, leo tunapiga story na Menina ambaye amekuja mpaka Kigamboni na kupitia kitu ambacho atatueleza hapa kwa ajili ya kuweza kuwaona wamama ambao wanajifungua wakipata huduma fulani hivi nzuri kupitia hii kampeni yake ambayo anayo inaitwa Karibu.
Karibu mwanangu. Newborn, new life. Yeah, newborn.
Ni kwa nini hii?
Kwa sababu mimi ni mama na naelewa hasa changamoto za wamama ambao wana uhitaji. Kwa hiyo nikiwa kama mama na mapenzi sana na watoto, nikaona mapenzi hayo yasiishie tu kwa watoto, niyapeleke pia na kwa mama zao, kwa sababu kama sio mama watoto tusingekuwa duniani. Yaani sisi wote bila mama tusingekuwepo hapa duniani. Kwa hiyo nikaja hapa katika hospitali ya Kisiwani Vijibweni Kigamboni kuja kuiona hospitali, kuja na kutembelea wodi ya wazazi, kuona watoto wangu wazuri ambao wamezaliwa leo, kuja kuwakabidhi wazazi, yani mama zao na watoto pia zawadi, plus pia nimeleta zawadi kwa ajili ya hospitali. Unajua sisi kama vijana tunatakiwa tuweze kuchangia juhudi za serikali, tuweze kuisaidia serikali, kwa sababu sisi kama vioo vya jamii huwa tunashambuliwa sana tunapotoa misaada. Why? Kwa sababu wanahisi labda ni show off ama nini. Kiimani kutoa na kuweza kutangaza, wanasema kwamba si vizuri, haiswi. Lakini sisi kama vioo vya jamii nahisi na sio nahisi na uhakika tunatakiwa tufanye hivyo ili tuweze kuwahamasisha na wale ambao wamejificha au ambao wamesahau. Kwa hiyo nadhani ni sawa kabisa kufanya hivi ili na wengine waweze kuwa inspired, yani waweze kushawishika kufanya hivyo, kwa sababu kuna vikundi kama hivi vinasahaulika, kuna yatima, kuna wazazi ambao kikweli wana uhitaji, wanahitaji huduma mbalimbali, mbalimbali, sorry. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, kwa nini Kigamboni wakati da kule town kule kuna sehemu nyingi sana?
Eti da. Okay, Kigamboni ni kwa sababu kwanza mimi nimekulia huku. Pia Kigamboni kuna changamoto nyingi sana hasa katika mahospitali, na ndio maana nimekuja kutembelea hii hospitali ya Kisiwani Vijibweni.
Umezaliwa hapa au?
Hapana, sijazaliwa hapa ila nimekulia Kigamboni, yani nimekulia huku. Kwa hiyo mazingira ya huku ni mazingira yangu. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisirudishe upendo, niende katika moja ya sehemu ambayo huwa napita na najua changamoto zake. Yes.
Sijakaa ni mipango ya kutafuta nafasi kwa sababu kuna uchaguzi unakuja.
Ikitokea basi ni Mungu kanijalia, lakini siko katika mawazo hayo kabisa. Na kizuri zaidi, nimekuja huku, nimeomba niwe balozi wa watoto wa kujitolea. Napenda sana watoto video. Kwa hiyo sitoishia tu katika hospitali hii, ila nitaanza na hospitali hii kama balozi wa watoto katika hospitali hii. In future huko nitaenda mpaka hospitali za mikoani. Nataka niwe balozi wa watoto katika wigo mpana zaidi, nisiishie hapa tu.
Safi, umegusia ikitokea utakuwa hujajua mbeleni japo huna mpango. Nafasi gani unahisi ukipewa unaweza ukaitendea haki ya uongozi? Diwani, ubunge, urais?
Ubunge of course. Yes.
You wish.
Yeah, I love leadership. Kwa hiyo ikitokea basi heri.
Mwaka huu, mwakani, mwaka gani?
Mwaka wowote ule, because I'm still young and I'm a young lady and I'm energetic too. Yes.
Nimeuliza mwaka huu kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, not mwakani. Kwa hiyo hata michakato. Kwanza ni chama gani?
CCM of course, mbele kwa mbele. Yeah.
Kwa form vipi utachukua?
Yeah.
Yeah.
Sio mwaka huu lakini inshallah huko mbeleni, yes.
Utachukua siku moja form na nini?
Yeah.
Sawa, tofauti na hilo, ulikuwa kimya kidogo baada ya kupitia matatizo fulani hivi, sasa hivi umerudi na kasi tena kwenye swala hili. Kuna namna fulani alikufanya ndo ukaona da, mimi sasa hivi ni kutoka kwa yule Menina uliokuwa unamjua, ila Menina kusaidia watu na kazi zangu ambazo nazifanya.
No, nilikuwa kimya kwa sababu kuna projects ambazo nilikuwa nazifanya. Kwa hiyo ambazo soon mtaziona, ni projects ambayo ilikuwa inanichukua muda wangu mkubwa sana. Na ndio maana hata mimi ni MC, international MC of course.
Yeah.
Kwa hiyo ni hata katika UMC kidogo nilikuwa ni kwa sababu ya hiyo project ambayo nimeshaimaliza, soon mtaona. Yeah, ndio hivyo, kazi zangu zinaendelea, MC pia inaendelea, yes. Ahidi nitatoa zawadi kwa mama ambaye ametoka kujifungua, kwa sababu kampeni yangu mimi ni kwa ajili ya mama ambaye katoka kujifungua. Kwa hiyo pamoja na mtoto, kama nilivyosema awali, nitafanyia matengenezo wodi ya watoto ambao watoto wachanga plus ya wodi ya watoto ambao ni njiti. Lakini pia ningependa kumkabidhi zawadi yake na kumpa hongera sana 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 kwa kumleta kiumbe duniani. Mtoto amejifungua, nimepata taarifa akajifungua mtoto wa kiume. Yes, hongera sana. Na hili beseni lika Tusaidie kumuogesha mtoto wako, kumweka katika mazingira masafi na hizi pampers vile vile. Ningependa nikupe nafasi uweze kuongea pia na ukajitambulisha. Hongera sana.
Okay.
Utaweza kushika?
No, I'm strong. Kwa majina naitwa Highness Vosta Lazaro. I'm not that old, but I'm a mom now. Nina furaha kuwa mama. Nampenda mwanangu and I appreciate. Asante.
Asante pia. Na nitaenda kumuona mtoto wake ndani. Umemaliza kuongea?
Thank you, that's all. Unless kama una swali.
Oh. Huduma hapa hospitalini unazionaje?
Nimepokelewa vizuri. Namshukuru sana mama. Amekuwa bega kwa bega na mimi since nimefika mpaka nimemaliza, kwa sababu huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Bila yeye sidhani kama ningekuwa na courage ya kujifungua salama, ila ni yeye ndo aliyenisaidia sana.